Uwe na usiku mwema mke wangu.
Mume wangu, natamani leo tule pamoja chakula cha usiku.
Wewe una tatizo gani? Eh? Mimi si nikupo nakula hapa peke yangu, wewe unaniangalia. Sasa unataka tule wote tena mke wangu, si nitavimbilwa?
Simaanishi chakula hiko.
Kwani kuna chakula kingine tena umepika?
Na hamna wewe mume wangu, ni muda mrefu sasa hatujakutana kimwili. Nakumbuka mimi ni mkeo na mahitaji yangu ya kimwili. Naomba leo nifanye kama mtoto wako mwenye makosa. Unichape bakora mpaka nikome.
Takufikiria. Kwa kuwa wewe uko peke yako, hiyo itakutosha.
Sawa mume wangu, asante.
Sawa?
Karibu mume wangu.
Ah, asante. Umeamka salama?
Salama tu mume wangu. Asante mume wangu.
Alafu leo nikupo unahitaji kula samaki. Na ukimuunga na nazi nadhani itapendeza zaidi.
Sawa mume wangu. Utakuta nishakuandalia.
Haya. Ubaki salama.
Kazi njema.
Haya.
Hivyo mwanamke, huo uchawi wako unaomwekea mume wangu kwenye chakula mpaka anashindwa kula chakula changu, ukaona haitoshi, leo uchukue beseni langu. Kama uliniona mwenyewe sipo, si ungenisubiria tu mpaka nirudi ndio uchukue hilo beseni?
Samahani Ngano. Vyombo vyangu vyote nimejazia maji. Nimejiazimisha beseni lako mara moja nioshee vyombo. Nikimaliza nakurudishia.
Una lolote, ungekuwa mstaarabu, ungenisubiria mwenyewe nirudi. Tena nakwambia tena ukome kuchukua tena beseni langu. Ukija tena kuchukua beseni langu, utaona nitakachokufanya. Si umenielewa? Na natupa hiyo mivyombo yako.
Ushauri wako ni mzuri sana kaka Majukumu, Lakini mi naona kama nitakuwa na mnyanyasa kijinsia, eh? Na ni wazi kwamba unajua kabisa tunashauriwa tuepukane na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini hata hivyo mi nitaonekana natumia mfumo dume kukandamiza upande wa pili. Wewe hilo ulioni, eh?
Yaani usijidanganye kabisa Bwana Kibeko. Usijidanganye. Sasa hivi hakuna demokrasia katika mapenzi. Unaelewa sijui?
Nakuelewa.
Demokrasia haipo kabisa katika mapenzi. Hivi mtu sasa hivi unatoa mahari ili uweze kupata mke. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii inaonyesha wazi kwamba ile biashara ya utumwa imerudi katika mfumo wa mahusiano.
Utumwa?
Ndio.
Utumwa kivipi sasa?
Yaani kitendo cha mimi kutoa mahari, yani natoa pesa ili niweze kupata mke, huo ni utumwa ujue. Na ndio maana mwanamke akiingia katika ndoa anakuwa hana uwezo wa kupanga jambo lolote, zaidi yake ni kufuata amri tu.
Kaka Majukumu, kumbe wa zamani sana wewe. Sasa hivi mambo yamebadilika, haki sawa kwa wote.
Hakuna cha haki sawa. Labda hebu tazama hii sasa. Wewe unakuwa na shida ya mtoto, alafu mkeo yeye anachoma sindano. Sasa huo si upuuzi huo? Na ndio maana mimi wake zangu wote watafuata ninachotaka mimi. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Hawawezi kufuata jambo lingine kwa sababu mimi ndo nimewaoa, yani nimewanunua, nimewaleta katika kama mkoloni.
Sawa, ila mimi nakushauri ubadilike. Epukana kabisa na hizo kasumba.
Mimi siwezi kubadilika. Na siwezi kubadilika kwa sababu ni mwanaume ninayejiamini. Wake zangu watafuata amri zangu tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, wewe endelea na majukumu.
Ah, sawa.
Dada, dada, dada,
Abe?
vipi? Mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Hapana. Kambale wako tu amenikumbusha mbali.
Kambare wangu tena amekukumbusha mbali wapi dadangu?
Tuachane na hayo. Nitakwambia siku nyingine.
Sawa, ila nikwambie kitu dadangu. Kambare ni mboga nzuri sana. Kama utaamua kumwandaa vizuri, alafu ukampika supu, ukamchanganyia kidogo na embe mbichi, au ukikosa embe mbichi unatia ndimu kidogo, changanya na tangawizi na binzari nyembamba kwa mbali na vitunguu swaumu, alafu chukua supu mpe shemeji anywe. Kama mtakutana na shemeji siku hiyo, hey, yani mtafurahia sana. Unajua kufurahia, mtafurahia mno.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, hujanilipa lakini.
Eh, hapa.
Asante sana. Ila jambo moja ambalo la msingi sana dadangu, usijaribu kukaa na mawazo sana. Hebu jaribu kuepukana sana na mawazo. Jitengenezee mwenyewe faraja. Hakuna mtu ambaye ataanza kuja kutengenezea faraja kama wewe mwenyewe ukiwa umeipoteza faraja, kwa sababu faraja huanza kutoka kwako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Kwa unapokaa hauko sawa, ni jambo ambalo unaonyesha udhaifu wa moyo wako. Kwa hiyo utengeneze moyo wako kupotezea kila kitu kinachokuja mbele yako.
Sawa kakaangu. Asante sana, karibu tena.
Asante sana.
Usisahau kunipitishia.
Sawa, haina shida.
Hilo lisikusumbue kichwa mwanangu. Lisikusumbue kichwa kabisa mwanangu. Wewe mwanamke unatakiwa uwe mbunifu. Unapokuja unalalamika kwamba hey, sina nini mme wangu kilipanda kilishuka, sio kweli. Tumekufunda unyagoni, umekaa wewe siku 8. Leo unafeli wapi mwanangu? Unatakiwa uzidishe juhudi, umteke mumeo. Fanya vote nilivyokufundisha mwanangu. Unafeli wapi? Kama analala kwako, fanya juhudi hata kula hale kwako mwanangu.
Mi nahisi hapo kuna kitu shangazi yangu, sio bure. Zubeda atakuwa amemloga mume wangu. Haiwezekani kwangu anafanya shimo la taka la kumwaga uchafu wake, alafu kula anakula kwingine. Mimi nataka mume wangu naye anakula kwangu pia.
Ngano, mumeo matala hayajui. Unaposema anakula kwa bi mkubwa, analala kwako, pia ni kosa kisheria. Alitakiwa hawapangie kama siku 3 huku, siku 3 huku. Na unaposema uchawi, unakosea. Unatakiwa uwe mbunifu. Unapofeli wapi? Kama kukucheza tumekucheza, maana zote tumekufundisha za kumteka mwanamume. Mteke mwanaume ale kwako, alale kwako, na ikiwezekana hata bi mkubwa akiachika, sawa tu mwanangu. Kwani kuna shida gani ukibaki peke yako? Si unajua ukibaki peke yako ndo unanenepa zaidi mwanangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sawa Ngano, nataka ulifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Sio siku ukija hapa uje ulalamike tena hilo swala. Sijui mume wangu hali kwangu, sijui mume wangu hivi na hivi, sitaki. Sisi wenzako unavyotuona hapa, tokea tuolewe hatujaachika, kwa sababu tunazingatia wanaume zetu. Mwanamume sio mtu wa kumzoea zoea, kwa sababu umemzoea unajifanyia upo bize na mambo yako. Sio kweli mwanangu, utafeli. Unatakiwa upambane. Sijui tumeelewana?
Sawa, mimi nakuahidi nitajitahidi sana kumteka mume wangu, ikiwezekana hata bi mkubwa aachike. Kila kitu ulichoniambia nitakifanyia kazi, yaani mpaka anaachika.
Sawa. Kama umenielewa, unatakiwa ulifanyie kazi hilo.
Mume wangu, chakula kitamu.
Yaani katika upande wa kupika tu wewe hauna mpinzani. Yaani wewe unajua kupika mke wangu kuliko hata bi mdogo.
Kwani bi mdogo hajui kupika?
Yaani ukisikia mpishi mbishi kapika mchicha mbichi, basi ndo yule. Na wala sikufichi mke wangu. Yaani popote nitakapokuwa nikihisi njaa inaniuma, nitajitahidi nirudi nyumbani ili nipate kula chakula chako mke wangu.
Asante mume wangu kwa kunisifia.
Na wewe asante kwa kunipikia chakula kitamu.
Kwa hiyo ndio umegoma hata kula hata kidogo mume wangu? Nakuomba ule basi hata kidogo kweli.
Mimi hapa kwako kula chakula cha kawaida na kuomba tu usahau haya maswala ya kupika chakula cha kawaida na mimi kula tumwachie bi mkubwa. Wewe umeniteka katika maswala ya kitandani.
Ina maana ufurahii mapishi yangu?
Mungu aweze kukupa vyote. Kwako mimi huwa napenda sana kumla mpishi kuliko mapishi.